Halo, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, karibu sana. Ukiona dalili hizi, ujue umezaliwa kuwa kiongozi. Umezaliwa kusaidia watu. Mafanikio yako yatatokana na wewe kusaidia watu. Mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois na wakati sijaanza kufundisha hizi remedy ambayo sasa hivi nina mwaka mmoja nafundisha, nilikuwa napitia maisha magumu sana sana sana. Nilikuwa napitia maisha ambayo ilikuwa nafikia hatua hata shilingi 500 ya kununua fungu la mchicha nilikuwa nakosa. Lakini baada ya kuanza kufundisha remedy hizi ambazo nawafundisha watu wanasaidiwa, basi Mungu ameniinua, Mungu amenibariki sana, nimepata marafiki wengi sana ndani na nje ya Tanzania. Wakati mwingine watu wananitumia pesa. Kwa hiyo nimejikuta naishi maisha ya standard ambayo nilikuwa nayaota kama huko nyuma nilivyokuwa naishi zamani. Sasa niliwahi kuongea na mtu akaniambia, ulizaliwa kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa kadri watu wanavyozidi kufanikiwa kwa kufanya hizi remedy, ndivyo wewe Mungu atakavyozidi kukubariki. Sasa leo nataka nikufundishe, wakati mwingine hujaletwa duniani kufanya kila kitu cha kwako. Umeletwa duniani ili kusaidia watu, na kupitia watu hao Mungu atafungua milango ya baraka. Na ukiona dalili zifuatazo, ujue wewe umezaliwa kwa ajili ya kusaidia watu. Dalili ya kwanza, ukiota, hii huwa inakuja kwa njia ya ndoto. Ndoto hii nimeshaota mara nyingi. Ukiota uko katikati ya maadui wengi, lakini wewe unapaa juu. Yaani wale maadui unaona kwa chini, yaani wanajitahidi wakushambulie, lakini wewe uko juu. Basi jua wewe Mungu amekuteua kusaidia watu. Saidia japo kidogo. Mungu amekuteua kwa ajili ya kusaidia watu, kwa ajili ya kusaidia binadamu wenzako. Hiyo ni dalili ya kwanza. Unapoota ama unaota katikati ya vita, labda ama unakimbizwa na wanyama wakali, halafu anatokea mtu anakushika mkono, mnaanza kupaa juu. Basi jua tu kwamba Mungu anakulinda kwa kiwango cha juu sana ili usaidie watu wengine. Na kupitia kusaidia watu wengine, universe itakuja kukukutanisha na mtu ambaye atafungua milango ya baraka zako. Dalili ya pili, kwamba wewe umezaliwa kwa ajili ya kusaidia watu. Unapenda watu, unapenda kusaidia watu, lakini baada ya hapo unapenda kujitenga. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, Bwana Yesu Kristo alikuwa anahubiri kundi la watu wakati mwingine mpaka watu 5,000. Lakini baada ya hapo alikuwa akienda ng'ambo ya ziwa au ya bahari, anapanda mtumbwi na kujitenga kabisa na watu hao, kukaa peke yake. Ama wakati mwingine akimaliza kuhubiri anapanda juu mlimani katika mlima wa Mizeituni kufanya meditation, kutafakari, kusoma vitabu. Watu waliozaliwa kwa ajili ya kusaidia watu wako hivyo. Atasaidia watu, lakini baada ya hapo hataki kuongea na mtu. Atazima simu, hata upige vipi apokei. Yeye anataka ajitenge, ameditate, atafakari, afanye meditation, atafakari, asome vitabu, asikilize muziki peke yake bila kubuguziwa na mtu. Watu walioteuliwa na Mungu wako hivyo, wana tabia hizo. Kwa ukiona mtu wakati mwingine hapendi kusaidia mtu mmoja mmoja, lakini anapenda kusaidia watu wengi kwa mara moja, basi huyu amezaliwa, Mwenyezi Mungu amemteua kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Dalili ya tatu kwamba Mungu amekuteua ni watu wasiopenda uchafu. Kuanzia mazingira anayoishi, aina za sehemu anazoenda, akiona uchafu anakereka, anajisikia vibaya sana. Ukiona dalili hizo, basi wewe una kitu cha ziada, una nguvu kubwa ndani yako. Dalili ya nne kwamba wewe umeteuliwa na Mungu ni ukiota ndoto zinatokea kweli. Yaani haichukui siku 7 mpaka siku 14 na kweli zinatokea. Ukiwa na dalili hizo ujue wewe ni mnadhiri wa Mungu. Wewe umeteuliwa na Mungu. Na karama hizi wanazo sana manabii au mashehe wakubwa. Anaweza akakutabiria kitu, akaota kitu na kikatokea kweli. Akaota ndoto ama akapata maono.
Kwamba hiki kimetokea na kinakuja kutokea kweli. Basi ukiona hivyo, jua wewe una nguvu kubwa ndani yako, umeumbwa kwa ajili ya kusaidia binadamu. Yaani Mungu amekuteua kabisa toka ukiwa tumbo la mama yako kwa ajili ya kuja kusaidia binadamu. Na mara nyingi karama hizi ni mtu anazaliwa nazo. Na dalili kubwa, watoto hawa wenye vipaji vikubwa, shetani huwa anaanza kuwashambulia toka wakiwa wadogo. Atapata majaribu, atateseka, atapigwa, atakataliwa, kwa sababu shetani ameshaona kipaji alichonacho ndani yake. Natoa tena mfano wa Bwana Yesu Kristo. Alivyozaliwa tu, mamajusi wakaona nyota. Mamajusi ni watu watabiri wakubwa. Walikuwa ni mashehe wakubwa, wakaona nyota ya mashariki, wakasema kuna binadamu amezaliwa ambaye sio wa kawaida. Lakini Pilato, Herode mfalme wakati huo, alivyoambiwa na wale mamajusi kwamba kuna mtoto amezaliwa sio wa kawaida, yule Herode, yule mfalme wa Israeli wakati huo, akaamrisha yule mtoto auliwe kwa sababu angeweza kuteka kiti chake. Yusufu baba yake pamoja na mama yake Mariam wakamtoroka na mtoto Yesu Kristo mpaka nchi ya Misri. Kwa mara nyingi watoto wa hivyo wanapitia majaribu sana toka wakiwa watoto utotoni. Mateso makali, kunusurika kuuawa, magonjwa, kuonewa. Unashangaa mtoto anaonewa kuanzia shuleni. Ananyanyaswa, anachekwa. Mara nyingi watu wa hivyo ni watu wenye kipaji kikubwa sana, huwa wengi ni wanadhiri wa Mungu. Kwa hiyo ukiona dalili hizo ujue wewe umezaliwa kwa ajili ya kusaidia watu. Na mara nyingi mwanzo huwa ni mgumu, utateseka sana, lakini baada ya muda utakuja kuinuka juu kama tai, kama ndege tai. Ndege tai huwa anapaa juu sana. Hali mawindo ya chini chini, anapaa juu sana, anawinda mawindo yake akiwa juu, akija ananyakua mara moja anarudi kule kule juu. Kwa hiyo ukiwa na dalili hizo basi ujue wewe umeteuliwa na Mungu, wewe ni mnadhiri wa Mungu. Unaota vitu vinatokea, unatabiri vitu vinatokea. Una hizo dalili nilizozitamka. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ukiwa na magonjwa sugu ama unamfahamu mtu mwenye magonjwa sugu mbalimbali, usisite kunipigia simu. Usisite kunipigia simu. Na ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Dalili zake ni tumbo kuuma kama linawaka moto, kiungulia. Ninazo dawa za uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi kwa wanawake na wasichana, na kutibu kwa wiki 4 unapona kabisa, ugumba, sijui nini. Tunazo dawa kwa ajili ya tezi dume. Ni vizuri ukawahi mapema kabla hujawekewa catheter, mpira wa kukojolea. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya mshipa wa ngiri unaobana sana. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari, moyo uliopanuka kwa sababu ya presha. Unatumia dozi yetu mwezi mmoja mpaka miwili, unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota kwenye jicho leupe hapa kuelekea jicho jeusi. Unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 4. Macho yanayowasha, allergy ya macho, dozi wiki 2 unapona kabisa. Tunazo dawa za meno, meno yanayokusumbua sana. Niliwahi kutembelewa na mtu mmoja, yeye fizi zake zimelegea kabisa. Yaani fizi zake hazijashika meno, meno ukishika hivi yanatikisika. Matatizo ya fizi, kinywa na meno, dozi ni ya wiki 1 unapona kabisa. Lakini ukiwa na shida ya meno, epuka sana kunywa vinywaji vitamu vya kiwandani, epuka. Tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa na kutibu pumu kwa muda wa wiki 2 au wiki 3. Kikohozi sugu wiki 2, mafua sugu, allergy ya mafua. Ukisikia harufu perfume unapiga chafya sana, hiyo ni allergy. Dozi ipo ya kutumia kwa wiki 1. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, mke mkorofi, haeleweki. Wakati mwingine nafsi yake inakuwa imechafuliwa, anafanya vituko bila yeye kujua. Tunayo dawa ya kumtuliza. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkali sana wa biashara, unakuwa unachoma kila siku asubuhi na mchana, lakini pia kusafisha nyota yako, kuoga. Na ninatuma kote Afrika na nje ya Afrika, tunatuma kwa DHL, kwa ndege. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Simu ziko busy sana. Ukinikoswa andika message, nitaiona. Usitume voice. Wakati mwingine nashindwa kujibu voice. Nakuwa wakati mwingine na kazi alafu kuanza kusikiliza tena voice nashindwa. Lakini ukiandika message kila napata nafasi naijibu. Ukiona unipati kabisa, wewe niambie tu dokta nakutafuta, nitapiga. Na ukiona wakati mwingine mambo yameshindikana kabisa, kila kitu unachofanya kimeshindikana, soma dua ya novena, funga siku 9, jinyime, hakikisha uwe na afya nzuri. Kuna siku 9 ni maombi yenye nguvu sana. Kuna siku 21 hii unakuwa unakula jioni. Kuna siku 40, lakini ya siku 9 Huwa nashauri kama una tatizo kubwa sana, yani ambalo umeshafanya kila kitu imeshindikana, funga siku ya kwanza mpaka ya tatu kavu. Kuanzia siku utapata njaa kali sana siku ya kwanza mpaka ya tatu. Siku ya nne jioni kunywa chai. Unaweza kunywa chai kikombe kimoja viwili kwa mfululizo kwa muda wa siku 9, lakini usiwe na pressure, usiwe na kisukari, usiwe na vidonda vya tumbo. Na siku ya kufungua baada ya novena siku 9, usile chakula chochote, ule vyakula vya ujiuji, kwa sababu ukikosea kwenye kufungua unaweza ukafa ama utumbo ukajifunga. Kwa hiyo ni dua yenye nguvu sana, lakini nataka tahadhari sana wakati wa kufungua. Dua ya novena imenisaidia mambo mengi sana, mpendwa mtazamaji. Dua za kufunga, ukiona kila kitu kinashindikana, unafanya remedy inashindikana, kila kitu umetumia kwa akili yako imeshindikana, basi mkabidhi Mungu matatizo yako. Kuna mstari mmoja katika Biblia unasema Mwenyezi Mungu alisema, nafikiri ni Nabii Isaya aliambiwa na Mungu, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yaani mambo ambayo umeshindwa kuyajua kuyatatua kwa akili yako. Funga. Kama huwezi kufunga kavu, funga kula jioni, vyakula vyepesi vyepesi. Funga siku 40 kula jioni. Bahati nzuri dini zote huwa kuna mfungo wa mara moja kwa mwaka. Wakristo siku 40, Waislamu siku 30. Pia hii inasaidia kufanya mambo yako yaende vizuri kabisa. Au unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Nashukuru sana. Mungu akubariki kunitazama. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Kwa heri.